Leo tunakwenda kujifunza namna ya kuanza biashara ya dry cleaner. Awali ya yote tuone namna gani tutaanza na vipi tutaifanya iwe yenye faida. Mwanzo wa biashara hii hauhitajiki kuwa na level fulani ya elimu au experience yoyote, bali uwe na idea nzuri na uzoefu wa mwanzo wa tasnia. Kwa kuliweka hili akilini, itakuwa na faida kama utaanza kufanya kazi kwenye laundry store jirani ili ujifunze namna ya kutoa huduma na ujue nini wateja wanataka. Research ya soko kabla ya kufanya biashara itakuwa namna nzuri ya kujihakikishia kuwa kuna uhitaji mkubwa wa watu wanaotaka kufulishwa nguo katika eneo lako. Research itakusaidia kujua namna gani wateja watakuwa na kiu ya kupokea mradi stahiki. Lakini pia utahitaji mpango mkakati madhubuti wa biashara. Kila wazo linahitaji mpango mzuri, imara na ulioshiba, hata kama hutohitajika kuchukua mkopo bank au kuingia ubia na taasisi fulani. Business plan itakusaidia kuwa na uelewa mzuri wa kulifahamu soko kiundani. Plani yako ya kimkakati inatakiwa ianze na orodha ya huduma unazopanga kuzitoa. Je, utasaidia kurudisha nguo za wateja baada ya huduma au utatoa service ya usafi ya kiufanisi ya kufua, kukausha na kuzinyoosha? Business plan itakusaidia kubaki imara na katika njia sahihi kwa kutoa ufafanuzi juu ya mwelekeo wako. Ukiwa unatengeneza mpango mkakati, orodhesha listi ya vitu unavyohitaji kama vile washing machines, garment steamers, vifaa vya usafi, sabuni, hangers, meza za kunyoshea nguo na kadhalika. Hizi gharama zinatakiwa zifanyiwe budget kwa ajili ya mradi wako ili uwe na uwezo wa kifedha. Hatua inayofuata ni kujua soko unalolilenga ili business plan yako uifanikishe na uilete katika uhalisia. Kwa biashara ya laundry, soko linaweza kuwa pana, likianza kwa wateja wenye umri mkubwa ambao hawawezi kufua nguo zao wenyewe, kina mama walio busy na kazi zao ambao hawawezi kufua nguo za familia, pamoja na wanafunzi ambao hawana mashine za kufulia hostels na majumbani mwao. Ikija kwenye kutangaza biashara yako, kujua soko ni jambo la msingi. Kama utakuwa na vifaa vya laundry nyumbani, sehemu ambayo wateja wanaweza kuleta na kuja kuchukua nguo zao, utahitajika kuifanya biashara ukiwa nyumbani. Kama hilo litashindikana, angalia sehemu utakayoweza kuanza katika eneo zuri kama vile mtaa uliochangamka, ikusaidie kukuza biashara na kuwa na mzunguko mzuri. Kiasi gharama za kupanga eneo zinatakiwa ziorodheshwe kwenye gharama za matumizi na uziondoe kutoka faida ya ziada. Maegesho ya barabarani yanavutia kwa sababu yanamrahisishia mteja kuleta na kurudi kuchukua nguo kwa urahisi. Ukiachana na kuzingatia hili, hakikisha una location nzuri ili ujitofautishe na washindani wako. Hata hivyo, unaweza kushusha gharama za huduma kujitofautisha na wengine. Pia wavutie wateja wako waje ofisini kwa mara ya kwanza baada ya kufungua biashara kwa kutoa ofa ya deals kama vile package mbili kwa bei ya moja. Ukiwa umefanikisha kila kitu ili kufungua laundry store, unatakiwa ujidhatiti kwenye marketing. Kuna namna nyingi za kufanya matangazo kwa kulenga aina fulani ya masoko, ikiwemo kuchapisha vipeperushi, kutuma emails na hata kutengeneza websites.